Mwenyekiti wa Chipukizi Taifa Chama cha Mapinduzi Nimka Lamek amewataka watoto kutovunjika moyo na kusoma kwa bidii kufuatia ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wanafunzi 33 wa shule ya Lucky Vicent mkoani Arusha. Akizungumza na TBC alipokuwa akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya watoto wenzake nchini, Nimka amesema njia pekee ya kuwakumbuka watoto hao ni kusoma kwa bidii ili kuwa taifa bora la baadaye.
Kuahidi serikali, viongozi wa kiserikali, wazazi na taifa zima kuwa wale wenzetu waliopotea ndio waliokuwepo taifa la kesho, ndio waliokuwepo madaktari wa baadaye, waliokuwepo marais wa baadaye. Lakini kwa hiyo hatutaweza kukata tamaa. Ili kuwaenzi watoto wenzetu, tutasoma kwa bidii na kwa maarifa ili tuweze kuwaenzi watoto wenzetu, tuweze kuinua ili taifa letu liweze kufika mbali kama ilivyokuwa na wenyewe wakitarajia. Poleni sana watoto wenzangu, poleni wazazi, poleni taifa zima. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Aidha, Nimka ameishauri serikali kutenga siku maalum ya kuwakumbuka watoto hao waliofariki juzi walipokuwa wakienda kufanya mtihani wa ujirani mwema na shule ya msingi Tumaini, zote za mkoani Arusha.